Niko na sauti ingine.
Kuja hapa.
Sauti ingine.
Oh, ako na sauti eh.
Utapewa sauti, my love.
Haya.
Haya, tuende kazi. Haya, action.
Alright, wapenzi watazamaji, leo hii tumetembea mahali fulani kuweza kumtafuta Manzi wa Mombasa kwa sababu inasemekana ama tumeona kwa mitandao pale, pia Kanyari ameweza kuongelea kwa sababu kuna video ambayo ili trend pale, Manzi akisema ya kwamba ana aibu sana kuenda pale kwa Pastor Kanyari Church na ametoka pale. Tukasema tumtafute tuweze kuongea naye hapa hivi. Yuko nasi hapa hivi. Mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Uko aje?
Niko salama kabisa.
Unakaa uko na huzuni leo mwanangu.
Ni vile ambavyo na feel like I feel guilty of everything. Yeah, but I think this is the right thing for me to do, but in others people eyes it's the wrong thing.
Hebu tuambie, kwa sababu kwanza kabisa tuambie mbona ulitoka kwa kanisa pale?
Nilitoka kwa kanisa kwa sababu mimi am a lesbian. Napenda sana wasichana. I really love Kanyari so much, yes. But the problem is mi napenda ngono ya wasichana. So nikaona namkosa heshima, namwaibisha. Comment section amekuwa akimtukana, sijui wanaita kanisa ya Kanyari wanaita club. I've been going through all of those comments. But vile naona I'm like yo, hawafanyi poa, wanamtukana sana mdadi. Na dadi hana nguvu ya kutuambia tokeni enda, ana aizi. Cause yeye ameitwa kukomboa watu. Wenye dhambi kujeni nyinyi wote wenye dhambi nitawa, anawaombea nini nini wanabadilika. Ni for me, yes, kama saizi baby for now I feel happy, I feel free, like I feel oh, yo, I can go and drink alcohol, fuck with my girlfriend, have nini, you know, get like kuna that feeling, sijui kuna get watu wanaelewa, wanaelewa. No, that feeling ya na feel like yo, niko happy na naweza kulala na mdemu wangu anytime I want. Demu wangu nilikuwa nimemwacha by the way because of daddy. Nikamwambia manzi yangu ni aje, babe, wewe tafuta tu mtu mwingine, move on, mimi nimeachana na wewe. But my girlfriend, by the time nilimpigia nikamwambia, hey babe, kumbe babe wangu alikuwa bado ananipenda. I was like yo, I just babe, sasa tupendane tu. Tupendane, tuache mambo mengi. Life is too short. Watu wamekufa, Chira alikufa akatuacha. Why should we, mbona tujinyime raha? And that was me.
Pastor Kanyari ameongea leo na umesikia, sijui kama umeona video, amesema ya kwamba yeye hana shida na hiyo, we rudi kwa kanisa, kwa sababu yeye anasema kanisa si ya watu wazuri, kanisa ni ya watenda dhambi, na analia kabisa, urudi kwa kanisa. What's your take about that?
Okay, I am very grateful to Pastor Kanyari because hata before nitoke alikuwa bado ananiambia behind the tents. Unaget kuna ile behind the tents without cameras. I'm like yo, ananiambia Manzi, don't worry about your agenda. If you love ladies, that's you and I am very grateful. Umeniambia ukweli, unaona? But wewe endelea na kanisa. I've been trying my best. Sijawahi kulala na dem. Kutoka naenda kwa hiyo kanisa ya daddy. Sijawahi hata jaribu, hata sijawahi, hata manzi yangu nilikuwa nimemtupanga nje nikamwambia babe, just we move on. Endelea maisha yako.
Ulimdivorce
Nilimdivorce because of daddy. Kwa sababu ya nini? That man. People should take care of that man.
Pastor Kanyari?
Yeah. That man is always that person mwenyewe in case you have a problem, anakupea shoulder to lean on. But hata sidhani kama shida zake kuna mtu ashaimsolvia. Not all about money, but kuna issue mtu anaweza kuwa nazo zake za kindani, akwambia ni aje, unipe shoulder ya kulean on me. Si ni kweli? But Pastor Kanyari hananga. Hajaipata mtu wa kulean on him like ile like "Oh, Manzi, like I'm just giving an example. Si ni kweli? Manzi, I'm so stressed. This and this is bothering me, blah blah blah. Unaona? Ananga. Lakini sisi tuko pale za daddy sijalipa nyumba, daddy sija school fees, daddy mtoto wangu ni mgonjwa, daddy mimi niko na shida sijakula siku mbili, daddy mimi, unaona? Ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Kila mtu anaishi kumlilia. Na yeye shida zake, nani analilianga nani shida zake? Hakuna. People should take care of that man sana tena. Wamwangalie, wajue anataka kukula nini. Hata kwa unashuka anakulanga by the way. Pia anakula, keep him warm at least akuwe saa baridi, mna make sure ako warm. Kuna zile vitu ndogo ndogo lakini zina make sense. Keep him warm, make sure amekula on time, make sure kama kuna any disease anatumia dawa on time, una get? Kama kuna maybe homa, una get? Kuna zile tu mtu anauma kichwa, akisikia kichwa tu mwambie baby, no, not baby, daddy, ndio dawa ya kichwa, paracetamol na kunywa painkillers, una get?
Aha.
Yeah.
Right, labda kuna mtu akona swali.
Niko na swali hapa.
Yes.
Umeweza kuona Pastor Kanyari amesema anataka wewe urudi pale kanisa. Hakuna kosa iwezi samehewa. So wewe unaamuaje, unarudi church?
Mimi kurudi church siwezi kudanganya. Mimi mwenyewe roho yangu unajua natenda dhambi. Ni kweli. Mimi nikikula na msichana wangu, mimi natenda dhambi na demu yangu. Sasa sitaki kurudi kanisa nikiwa mtenda dhambi. Nataka nirudi nikiwa clear. Pastor, I love you so much. I respect you so much. But acha nikulane kidogo.
So ni kumaanisha utarudi in future pale?
Yeah, if I feel like yo wasichana nimeachana nao ndarudi. But for now napenda pasta sana.
Kwani nini ilitendeka hadi ukaona ukashindwa kabisa kuvumilia kabisa kukaa kwa kanisa? Na tuliona Manzi amechange kila pahali, ukaanza kuitwa mama kanisa by the way. Ukiwa na yule mwenzako anaitwa Marion, ukaanza kuitwa mama kanisa.
Marion Hadi Marion nikamwambia, "Sweetie, tutafute nguo poa za kwenda church." Marion nowadays hata mkimwangalia anakuja akiwa dressing good. Si kweli?
Yes.
Marion na pia anavaa vizuri, mimi nilikuwa navaa vizuri, nikamwambia we need to look representable kwa kanisa. So vile nilifika mahali ilikuwa on Saturday. I can't, siwezi sahau hiyo siku. Ilikuwa on Saturday, nika feel like yo, I need my girlfriend by the way. Niko na nyege, acha niongee ukweli, si ndio? Nipelekea niko na nyege man.
Si unge approach
Nafaa kutafuta manzi yangu. Hapana, I can't approach anyone. Mimi sikwangi mtu.
unge approach tu pastor umwambie, manze, si feel poa na feel.
Sasa nikiambia pastor niko na nyege, surely that is new disrespect.
Pastor Kanyari ni Understanding sana.
Understanding. Sana. And I know that,
Ungemwambia kuna kitu inanisukuma nitende hii, kwa sababu si pastor una open up kwake.
Okay, that day hakuwa kanisani, sawa? So mimi nilikuwa church peke yangu na wafuasi wengine, tulikuwa tu mashughuli zetu tunatengeneza kanisa. For the next Sunday nani ni Karen Nyamu was to come, but haku show up though, sijui alipata emergency. So by the time nilikuwa sioni daddy, I was like, yo, I feel this, eh? I'm horny manze. Nataka pussy. Nataka manzi yangu man.
Sorry guys kucheka, mniruhusu, samahani.
Napenda manzi yangu. But mimi napenda demu yangu daddy.
Anakuita uende church.
So hiyo ndio the main reason.
Napenda demu yangu man.
Hiyo ndio the main
I love my girlfriend so much.
So ulitoka kwa church girlfriend ulikuwa mmekosa kumuona kabisa.
I love my girlfriend so much. Love my girlfriend.
Oh.
Baby, I love you.
Okay. Oh, tufanye nini? Tukate ama tuendelee?
Tusikate tu.